Tuweze kuona mambo yapo. Mimi mwenyewe namuita Dharmendra hatari, Amish Kapoor hatari, mzee wa kuua na kuchinja chinja. Uzani ngapi hapo?
61.8.
61.8. Chuma cha reli kinashuka hicho. Haya, mpinzani wake Amani Selemani kwenye mzani pale. Amevalia gogo zetu, gogozi zile kama Jay-Z hivi. Hatari. Ngapi hapo?
Wamekaa sawa 61.8 wote.
Mapacha hawa jamani, pambano lipo alipo, pambano lipo alipo. Basi makofi mengi sana kwao. Sogeni mbele hapa muweze kuangaliana, tuone je, mnaaminiana kesho mtachapana. Anamshikia mzuzu kwanza, anaweka mzuzu vizuri, ambapo hapo kwenye mzuzu mimi hapa kati, anambia we, huu mzuzu wenyewe unarusha jebu, shauri lako kesho ndo utajua. Anachezea ndevu za babu. Hey, hatari. Hey, kesho wanaangaliana wanaume, anaambia we utanikoma kesho, ambia wewe una lolote mimi nitakufuta. Hey, taka kulipuka. Hey, watu. Basi. Nyanyua mikono juu kuonyesha pambano lipo kutoka kwa promota. Jamani, makofi mengi sana. Kiwa. Yes. Kabla mjaondoka, naanza na wewe kwanza ndugu yangu. Naona umechezea mzuzu wa babu vipi?
Kawaida huo sio mzuzu wa babu huo. Huo mzuzu wa kawaida tu, usikutishe wala nini. Huyo hapo huyo kesho anaacha ndevu zake. Kesho anaacha. Kesho anaacha. Kesho anaacha. Anaacha ndevu zake kesho. Mimi najua watu wote wanajua mimi kiwango changu, huyo wenyewe kayakanyaga ujue. Yaani huyu kama maiti ujue anapopelekwa kuzikwa anaachwa peke yake, kila mtu anarudi na mipango yake. Ndio kesho sasa kinachomkuta huyo. Ataacha? Basi wanangu, basi.
Mwanangu umeambiwa kesho unapelekwa saluni kunyolewa. Wasemaje?
Kwanza mimi natokea wapi?
Mimi simjui.
Simjui anatokea wapi? Yaani mimi sitoki Lamu, natokea Tanga. Umeelewa?
Mimi simjui na wako Tanga sipajui.
Yaani Vipaji vya ngumi viko Tanga. Ndio. Alafu maneno kama haya mimi hayanitishi kwa sababu hata Firauni alioaminisha watu wake kwamba yeye ni Mungu, alafu hata kuogelea juu akafa kwenye maji.
Ndio.
Sasa hawa kesho wataondoka na ndugu yao mapema sana,
Raundi ya ngapi unamwangusha?
kwa sababu kawaaminisha wenzake atafika ya tatu.
Babu kwa kumchezea mzuzu wake aliyoupaka blaki anakwambia kesho raundi ya tatu bado ufiki.
Bwana, mimi sitaki kuongea sana na wasi sema nampiga kiona raundi ya ngapi? Sasa mimi nitaonesha mchezo mzuri. Huyu bwana nitampiga sio kama ngoma, nampiga kama dufu. Yaani ninapotaka mimi, sababu dufu zipo sita. Nachagua nipige dufu gani? Oya machizi, ameakanyaga huyo. Ameakanyaga huyo wanangu.
Kiwa! Kiwa! Haya, asante sana DJ, tuwatoe. Hata kabla ya chai we njoo. Ukiona uje saa 6 mchana we njoo. Ukitaka saa 8 mchana njoo. 12 jioni umechelewa. Huo ndio mpango. DJ, tulipoachia endelea.